Hii ni Clouds Habari. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameitaka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kuhakikisha kwamba jamii inatumia dawa zinazokidhi ubora, usalama na ufanisi katika matibabu. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Mgonjwa anapofikwa na maradhi anahitaji kutumia dawa ili apone. Hata hivyo, dawa pekee haitoshi. Zinahitajika dawa ambazo zimekidhi ubora, zinazozingatia usalama wa binadamu na pia zinazoonyesha ufanisi katika kutibu wagonjwa. Ili kubaini kama dawa zinazotumiwa hapa nchini zinakidhi vigezo, Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imekuwa ikipima vitendanishi ili kulinda afya ya jamii dhidi ya madhara kupitia maabara yake iliyopo makao makuu. Kutokana na kuongezeka kwa mahitaji hasa katika vituo vya mikoani, TFDA imeongeza maabara hamishika 10 ili kuongeza kudhibiti ubora, usalama na ufanisi wa bidhaa za chakula na dawa.
Katika mpango huu maabara zinazohamishika 10 zilinunuliwa na kusambazwa katika vituo mbalimbali ikiwa ni pamoja na bandari ya Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Akizindua maabara hizo ambazo sasa zimefikia 25, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameitaka TFDA kuhakikisha jamii inatumia dawa zinazokidhi ubora, usalama na ufanisi katika matibabu.
Hatutanunua dawa kwa mzalishaji wa ndani ambaye hatakidhi vigezo vikuu vitatu. Kwanza, kigezo cha ubora; pili, kigezo cha usalama; na tatu, kigezo cha ufanisi.
Serikali ya awamu ya tano imepanga kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Hivyo TFDA imetakiwa kupunguza urasimu ili kuwavutia wawekezaji.
Sisi tusiwe kikwazo cha ujenzi wa uchumi wa viwanda. Tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa kufacilitate.
Ongezeko la maabara hamishika limewezesha wastani wa sampuli 1485 kuchunguzwa kwa mwaka ikilinganishwa na sampuli 393 kwa mwaka 2012 2013.